Mzee wangu.
Sitaki heshima yako. Nimekutana na binti yako. Mazungumzo ambayo alikuwa anaongea na mimi kama tunaendana na umri. Sasa basi, mwambie hivi, mimi ndo mzee Kibwana. Jambo langu sijawahi kufeli. Ole wenu.
Binti Mfalme, yule kijana ulioniagiza amekataa kuja.
Samahani mzee wangu. Mbona Zuu sijawahi kuona tabia yake hivyo? Imekuwaje? Mimi niko upande wako sana. Mimi Zuu akirudi nitakuja kuongea naye. Hata mimi sijafurahishwa.
Sawa. Nawapa siku 2. Uwe tayari kuongea na mwanao. Kwenye jambo langu sitaki masiara.
Nini? Zena. Yaani nimekuagiza, umeenda huko umecheza, alafu narudi unaniambia hakuna. Kweli?
Hapana, amesema hivi hajawahi kukutana naye hata siku moja.
Hajawahi kukutana na mimi? Anamaanisha nini? Ina maana anajaribu kunikimbia au? Sawa, nimekuelewa. Ila nenda kwanza ukaoshe mwili wako. Maana sijui hata ulipitia wapi. Unatoa harufu kiukweli. Toka.
Muha.
Naam Beka.
Macho yangu na miguu yangu sasa imefika mwisho.
Kwa nilichokiona kule, sitoendelea kumtafuta tena na Checha.
Beke, hivi wewe ni mwanaume kweli au mwanaume ndevu tu?
Kwa mama kunitusi ndio?
Mimi sikutusi, nakwambia ukweli. Mimi sikutusi, nakwambia ukweli.
Au unaona kunitusi nakuuliza.
Beke, niachie.
Niachie mu.
Beke, Beke, niachie.
Mwana kila nakupasua. Nakupasua mu.
Beke.
Niachie.
Beke.
Naona basi yangu.
Unaniweza?
Nakupasua mu.
Beke.
Nakupasua. Niachie.
Niachie kwanza.
Mwana kupasua niachie.
Niachie.
Mwana niachie. Niachie.
Niachie kwanza.
Vijana, haipaswi kugombana. Nendeni mkamwambie mfalme kwamba mmeshindwa, na hichi mlichokiona huu ni mwanzo tu, yani bado.
Unaongea tu kwa sababu hujawahi kufika Imayani. Ukifika Imayani nachezea pa pa pa.
Nimekaa Imayani na mfalme Mamba kwa muda mrefu sana,
Kwa hiyo ilikawaje sasa? Ulimsaliti?
Umeamua kumficha binti wa mfalme, kumkomesha, si ndio?
sina haja ya kuongea na nyie. Nendeni mkamwambie.
Sasa hivi mzazi mwenzangu,
We hapo hapo.
Kwani kuna nini?
Tena afadhali nimekuona. Ni mwanangu amepata mchumba mwingine.
Tena hapa karibuni anatafutiwa kazi kwa mfalme. Tazama mwanangu anaenda kupata heshima kubwa hapa kijijini. Na mimi mamake ataniheshimisha. Huyo mwanao ana nini? Sasa kampe salamu. Mwambie kuanzia leo asimjue Zuu. Eti mzazi mwenzangu kwa mtoto yupi?
Lakini Matonge, mimi naona kuna kitu unafanya sio sawa. Mfalme katupa kazi tumtafute na Checha, lakini unanileta kwenye msitu tunaishia kushangaa shangaa tu.
Hey, kumbuka mimi ni kiongozi wako.
Sasa sikiliza, kampe habari huyo mtoto wako, akionana na Zuu afanye kama hajamuona. Halafu na wewe nitaka nikwambie angalau tu nisalimie, ila nikitengeneza mazingira na nyinyi watu kama nyinyi unaweza kaniharibia mambo muda wote. Alafu mimi huwa nachukia nikiona utajiri unaninyemelea namna hiyo, afu nakutana na maskini mmoja huyu ananizingia zingia mbele yangu kuniharibia mambo yangu. Ukiniona fanya kama hujaniona.
Fuata yale nitakayokuelekeza. Ni mara ngapi tumemtafuta na Checha? Na ni kwa nini na sisi tusijipe wakati mzuri na sisi wa kufurahi? Tukakaa kama hivi tukapiga story, lakini bado unaniletea masuala sijui ya kumtafuta na Checha. Na Checha nani?
Lakini tambua, mfalme akija kutambua hili na adhabu za mfalme unazijua, tutakuwa wapi sisi?
Hili swala likija likifika kwa mfalme, wewe tutakosana.
Sawa.
Ehe, mama, nimeitikia wito.
Ndiyo mwanangu, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Maongezi gani tena hayo mama?
Nimekutana na mamake na Zuu, amesema ustahili kuoa binti yake.
Kweli mama?
Ndiyo.
Hivi ndio nimefikia hatua hii?
Ndiyo. Najua unampenda sana Zuu mwanangu, lakini kabla hatujadhalilika, tafuta mwanamke mwingine.
Sawa.
Asia, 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 naomba nijitokeze kwako.
Wewe ni nani kwani, na mbona unaogopa kujitokeza kwangu?
Asia, naomba nikuagize kwa mtabiri wa kale na umwambie kwamba mimi nina shida naye, nahitaji msaada wake.
Nachecha, kama unavyojua, tangu nizaliwe sijawahi kushiriki mambo ya kishirikina.
Mimi ninamhitaji mtabiri wa kale, nenda ukamwambie nahitaji msaada wake.
Lakini Nachecha, wewe si binti wa mfalme? Nini kimetokea?
Hiyo ni hadithi ndefu sana Asia. Siku ikifika nitakwambia kila kitu, lakini kwa sasa namhitaji mtabiri wa kale.
Sawa binti wa mfalme.
Baba, baba, mwanao nimerudi baba, nimerudi nikiwa mzima baba yangu. Pole sana kwa usumbufu, kwa usumbufu uliokuwa unaopitia katika kunitafuta mimi. Baba, mwanao nimeteseka sana baba, mwanao nimeteseka, mwanao nimepitia magumu, nimepitia magumu kuanzia kwenye kula yangu, kulala yangu. Nimeishi katika maisha yasiyokuwa na matumaini baba. Najua kupotea kwangu kumekuvunjia heshima, Kumekuletea maneno hapa kijijini, kumekufanya heshima yako iporomoke baba. Lakini unajua sababu ya haya yote ni nani? Chanzo ni mke wako baba, ni mke wako.